Huyu mwanamke uliyoleta kwenye kampuni yako ni nani?
Ni mke wangu.
Eh?
Ni mke wangu.
Mnaendeleaje?
Hatuko vizuri sana.
Kwa sababu naona okay. Sisemi vibaya, lakini baada ya kuingia kwenye kampuni yako haikuwa tena kama ilivyokuwa.
Ni kweli.
Imeharibika.
Ndio.
Vitu vingi vinaenda ndivyo sivyo.
Ndio, ni kweli.
So hiyo inakuletea kuchechemea, mambo yako asiende. So sina ubaya kwamba namsema vibaya, lakini kuna kitu, kuna tabia iliyopo isiyokuwa sawa.
Ni kweli. Ni kweli.
So tunahitaji kuifanyia kazi, alafu kampuni yako inaendelea vizuri kabisa.
Amen.
Amen.
Amina.
Mungu anaenda kukutendea.
Amen.
Kila kitu kitaenda vizuri. Kuna mzungu mmoja anaitwa Gladys. Mzungu.
Ndio. Ndio.
Umeshakutana naye?
Nishakutana naye mwaka 2014, 13. Ndio.
Mlielewanaje?
Kuna mambo tuliongea, lakini kufika kwenye utekelezaji tukawa tumepotezana kabisa.
Yanaenda kutekelezwa.
Amina.
Thomas. Bwana Yesu amsaidie kijana wako akapata mafanikio haya yaliyokuwa mbele yake, akainuliwe katika viwango vingine kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Amen. Amka baba, yameisha. Yameisha sasa, hii mambo mazuri.
Amina.
Tunasubiria ushuhuda wako.
Amen.
Mungu akutendee.